Hivi karibuni bibi, kumekuwa na matukio ya ujambazi ya kutisha katika miji mikubwa ya Tanzania, nchi yetu tukufu, na moja ya kutisha pia ambayo sitaisahau ni ndani kama mwezi au miezi miwili mitatu hivi, ambapo majambazi 10 walivamia kituo cha polisi, ni Shinyanga, ilikuwa Shinyanga, na kupora silaha na kuua maaskari.
Na polisi. Yeah. Mwanza nahisi kama Shinyanga Mwanza. Pora silaha. Askari.
Na haya ni matukio ambayo tumekuwa tukiyaona sana hivi karibuni. Sasa tunataka kuongea kwa nini kumeona kukithiri kwa ujambazi, na je, imefikia wakati labda polisi labda wanashindwa kudhibiti, wananchi wafanyaje kuleta hali ya ulinzi zaidi, ulinzi shirikishi na mambo mengi ya kuweza kufanya jamii yetu ya Kitanzania iwe salama zaidi.
Sisi Watanzania kama Watanzania tuna tatizo moja, ulinzi wetu hasa wageni kupokea, yani ule ukarimu umepita kiasi, na huo unatuletea matatizo. Silaha zinaingia nchini hapa kupitia wageni, boda zetu zote zinapitisha karibuni, yani hiyo ni 80%.
Kwa nini kuna ongezeko hivi karibuni kama ili swala lipo?
Ongezeko ni hali ya maisha jinsi inavyokuwa tight, na watu wanabuni vitu ambavyo vingine sio halali na wanaweza kuleta madhara kama hayo ya ujambazi.
Kwa mfano hapa juzi hapa wiki iliyopita jamaa alivamiwa hapa TOT hapa. TOT hapa alivamiwa saa 11 akachukua 500,000 na simu yake.
Saa 11 alfajiri.
Wakamkata mapanga. Mimi nakaa naye hapo karibu.
Jirani yako ni mtu ambaye unamfahamu kabisa.
Namfahamu, anafanya biashara ya mkaa na mihogo.
Na hata hivyo Watanzania wenyewe pia tupo wenye tabia mbalimbali ambazo maadili yetu ya kijamii yameshuka kutokana na hali ya uchumi. Kwa hiyo mtu anashawishika kwenda kufanya ujambazi, na ingawa anajua kuna madhara, lakini sasa hana namna ya kuishi.
Polisi sijui wachanganywe na jeshi la wananchi, kwa sababu inaweza ikatokea labda sijui, yani nashindwa kuelewa kwamba ni uoga au ni kitu gani. Kwa sababu inaweza ikatokea swala kama la ujambazi, ukashangaa polisi amefika mitaa ile na wakamkosa ile jamaa, ina maana kawazidi mbinu, unaona, kufanya mambo yake kaondoka, atabakia tu si uchunguzi unaendelea basi.
Lakini pia ni swala la udhibiti wa uingiaji wa wageni kwenye nchi yetu. Anakuja kwa sababu hali ya maisha ni ngumu, na yeye anapenya kutoka nchi ya jirani, anakuja anamkuta Mtanzania ambaye amechoka vibaya sana kimaisha. Yeye huyo anaanza kuzungumza naye, anapanga.
Lakini ujambazi unafanywa na wageni. Mimi wengi.
Nataka nikwambie brother, ujambazi wa Tanzania tumefundishwa na wageni. Watanzania ni watu peace. Watanzania hatukuwa na utamaduni huo, na huo inaanzia kwenye maboda yetu. Tanzania hatuulizi uraia wako, tunauliza umebeba nini. Kwa hiyo na ni hatari, tumefika mahali pale pale Arusha, mtu akashuka na silaha pale karibu na Longido katikati pale, unaona, ndio tunaanza kuwaambia askari, angalieni huyu alikuwa ni raia mmoja wa Kisomali, unaona, ameshuka na silaha. Sasa just imagine anaenda kuifanyia nini ile? Kwa nini ameingia nao Tanzania? Na kwa nini hakuulizwa uraia wake tokea nyuma kule? Kwa hiyo haya matatizo yani yapo, hata udhibiti wa askari zetu wamepungua.
Sawa, inawezekana silaha zinaingia. Inakuwaje Watanzania wazalendo, Mr. Daniel, Mr. Christopher, Mr. Juma, tunageuka tunatafuta hizo silaha na kuwa majambazi?
Na wanawezaje kuzitumia?
Mtanzania huyu ana njaa, amekuwa frustrated, hajakula kuanzia asubuhi. Umesikia bwana? Alafu tofauti ya watu wenye kipato na wasiokuwa na kipato ni kubwa, gepu kubwa. Kwa nini kama anaweza kushirikiana na huyu akatumia silaha akavamia petrol station akawa tajiri kwa dakika 5, kwa nini asiriski hiyo?
Kwamba ujala toka asubuhi labda hata wiki
Alafu kuna mtu anajua ujuzi anakuambia twende nikakufundisha ukatae.
na kufundisha ndani ya lisali moja
Si hiyo tu, anasoma anaona kuna mwingine anamiliki billions of money alafu anasema vijisenti tu.
Eh?
Yes.
tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, watu wameshuka, na mada inayozungumzia ni kukithiri kwa ujambazi hapa nyumbani kwetu Tanzania. Matukio yanaongezeka, Watanzania wanaporwa, polisi wamevamiwa na kuporwa vifaa. Tuingie ndani na kupata nucleus ya tatizo hili. Ni kitu gani kinafanya mtu abadilike moyo na kuwa jambazi na kuleta hili wimbi?
Hivi mimi asubuhi tu niamke hapa, sijatia kitu chochote tumboni, sijui umenielewa bwana. Sijakula, sijafanya chochote. Hayo maji ya kuoga yenyewe mpaka ninunue dumu shilingi 100, 150. Eh? Hapo 150 nina chapati kwa Biti Juma. Sijui umenielewa eh? Kidocho siku hizi shilingi 10 ujue maji hakuna ujue. Ukifanya masela uogi unanuka kweli. Sasa sio tu silaha hizi bastola nini nini nini. Hata kukaba tu kwenye kwa panga, kwa nini mtu anaweza kaamua tu.
Na kama juzi juzi hapa nimesikia tukio ambalo la ujambazi tokea pale Muhimbili.
Wapi?
Muhimbili.
Muhimbili ndio. Bibi hiyo iliniuma.
Tena alafu wamekuwa wameendesha pikipiki watu wenyewe.
La Muhimbili pale. Na hii inatokana na silaha ambazo zinatoka Hapa Tanzania siamini kama kuna silaha ambazo za ndani hapa hapa. Yaani majambazi wanatoka nazo hapa na kufanya uhalifu. Silaha zinatoka nje ya nchi.
Wakati wa kucheka na Bwana Gayo umefika. Hebu tuone ana nini leo kwenye katuni.
Katuni.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote. So sit back, relax kwenye daladala.
Sasa hivi serikali imeweka swala la ulinzi shirikishi kushirikiana na, kwa maana ya kushirikiana na wananchi ambao ni raia wa kawaida ambao si polisi, kwamba
Kijana, ulinzi shirikishi wana chuma kinalia kabisa. Wewe umeshika gongo kweli na kisu.
hatusemei ulinzi shirikishi una ambao unaosema wewe kwamba akitokea tukio sijui yote hayo yapo, lakini kwamba ulinzi shirikishi haswa kutoa taarifa kama unawafahamu wahalifu.
Wana ile namba yao bibi, unapiga unatoa habari bila
Ah, hapo nimekubali.
Kwa hiyo unapogundua kwamba bwana sehemu fulani kuna mzee wa kazi, basi unasema tu bwana, jamani, sema sasa. Nafikiri kuna kitu kimoja, unajua nao vyombo vya usalama navyo bwana vina matatizo. Matatizo yake ni kwamba kuna watu ndani ya jeshi la polisi kutunza siri hawawezi, kwa sababu muda mwingine huwa wanashirikiana na wale au majambazi.
Majambazi.
jamii. Mnasema hivi, hili swala lipo.
Swala hili
Lipo.
Lipo bwana.
Lipo.
Jamani, lipo kweli au
nikwambie bwana.
Lipo, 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 lipo.
Nikwambie kitu kimoja bwana. Kushirikiana na majambazi polisi ni kitu cha kawaida. Sasa unaposema sasa jambazi anapokamatwa anamtia yule pale milioni 5 pa tulia bana, wewe mimi ndio umenikamata nini?
Tulia.
Si pale mtaani kwako bwana kuna jamaa mmoja bwana yuko hivi bwana pale ndio kanipa mpango mzima.
umeshuhudia au unasikia tu?
Watu waliotoa taarifa
Lakini Bikiroboto, wasiwasi wako uko wapi? Mapolisi si wanauliwa kwenye nani za kiujambazi humu? Kwenye matukio ya kiujambazi wanakufa.
wengi tu
Wapo hata si vizuri.
Mimi najua wanakufa kwa sababu wao wanaenda kwenye tukio kwa ajili ya kuzuia.
Wanakufa, wanauliwa na mapolisi wenzao.
sio hivyo unavyosema.
Umesikia bwana? Maana usiku mtu anabadilika.
Mgao unapokuwa sio
Badala ya kuwa kazi yake ya polisi anakuwa na mtutu, anakuwa jambazi, anakwenda kuvamia.
ndio
Bila kujuana katika hiyo wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Maskari wangapi wamekufa Magomeni pale bwana?
Eh?
wengi mno, wengi mno
Wengi, there are so many.
Kwa hiyo silaha sio mpakani tena.
Sasa zinapoingia umeona eh? Yaani zimegawanyika hizi katika namna mbili. Kuna zile zinazoingia kutoka mpakani, lakini kuna hizi hizi ambazo humu humu ndani zinazotumika vipi kufanyia ujambazi.
za kwetu wenyewe, za kwetu wenyewe,
Jamii imejuaje hii swala? Kwa sababu Daladala ni kipindi cha jamii. Mmejuaje?
Labda tusikia.
Mnasikia?
Tunaishi nao huku mtaani hivi. Mimi nikikuona wewe kama ni polisi umekamatwa umeuliwa kwenye ujambazi, mimi nitashindwa kukujua?
si maisha tu ya kawaida.
Si mimi na wewe tunaishi mtaani tunajuana bwana.
Kama tunataka kukomesha ujambazi, basi kwanza kuwepo na upigaji kura, wananchi wapige
Naam.
Yes.
kura kutafuta imani ya viongozi fulani ama polisi fulani wa kituo fulani, wanaaminika vipi kwa jamii, ili
Kwa identify.
Aha.
jamii ipate uhuru wa kuweza kutoa taarifa zao pale, kwa maana sasa wakipeleka wanajua pale pako safi. Lakini vituo vingi vina matatizo, watu kama nilivyozungumza kwenye topic iliyopita kwamba kimsingi watu wanaangalia maisha yao binafsi bila kuangalia athari kijamii, na hiyo inaharibu mambo mengi katika nchi yetu.
Yes.
Imeanzia kwa viongozi wenyewe mpaka wananchi nao wamebadilika, kwa sababu kama kiongozi akiwa sio mwadilifu ama hana mtazamo mzuri kwa jamii yake anayoiongoza, basi hata wananchi nao wanabadilika.